Luke 5:8.
Luka 5 mstari wa 8.
Luke 5:8. I have some few minutes to go.
Luka 5 mstari wa 8.
Luke 5:8, the Bible says, when Simon Peter saw this, he fell at Jesus' knees and said, "Go away from me, Lord, I am a sinful man." Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Peter said, "Lord, go away.
Peter akasema, Petro, Bwana, ondoka karibu nami, mimi ni mtenda dhambi.
I am a sinful man." Number one, what we lack.
Jambo la kwanza, kila ambacho tunakosa, watu hufikiri ya kwamba hawastahili.
People think they are unqualified. Watu wanafikiria hawastahili. Wanafikiria hawana uwezo wa kuenda kufanya hiyo kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka nikutangazie dada yangu leo, wewe una qualify kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema hivi?
Amen.
Wakati mmoja Biblia inazungumza kuhusu wanafunzi wa Yesu. Na inasema hivi, wanafunzi wa Yesu walienda katika miji na miji, wakienda na kwa kila miji wanafunzi wa Yesu walienda. Biblia inasema mambo makubwa na mambo ya ajabu yaliweza kutendeka. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya matendo makubwa ambayo Mungu alitenda kupitia wanafunzi wa Yesu, kukainuka hali ambapo kukawa na vita kuu.
Amen.
Watu wakaanza kuwapinga wanafunzi wa Yesu, wengine wakashikwa wakatupwa gerezani, akina Peter, akina Paulo. Wale watu kwa sababu ya matendo makubwa, maana popote watu hao wanafunzi wa Yesu walienda, Biblia inasema hivi, walipoingia katika mji, watu wakasema watu hawa walipokuwa na Bwana Yesu, walipoingia katika mji, mji ulivurugika juu chini. Unanipata mtu wa Mungu? Watu walimgeukia Yesu, wengine waliacha biashara zao za uganga na ushirikina na wakamfuata Yesu. Unanipata mtu wa Mungu? Inamaanisha ya kwamba watu waliomjua Mungu wakiingia popote, huo mji haubaki wa kawaida.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Na kwa sababu ya hiyo vurugu, wale wandugu waliokuwa wameokoka, mmoja wao kwa jina Philip, Biblia inasema alikuwa mshirika. Si kila mmoja hapa wetu ni mshirika. Bwana asifiwe. Biblia inasema Philip yeye alitoroka akaenda katika mji mwingine. Na alipoenda kwa huo mji, Filipo, lile neno lilikuwa ndani yake. Hilo neno lilikuwa linamsumbua. Hilo neno lilikuwa linachomeka ndani yake. Na Filipi akaanza kushiriki Injili. Mshirika wa kawaida. Bwana asifiwe. Mshirika wa kawaida hakukuwa hata amewekelewa mikono. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo, Filipo alipoingia katika huo mji, there was also another uproar. Why? Because the gospel was preached. Praise the name of Jesus.
Amen.
Watu wakaokoka, watu maisha yao yakageuka na wakamjua huyu Yesu. Na sifa za kazi kubwa ambayo Philip alitenda katika huo mji, hizo habari zikasikika kwa wingi mpaka wanafunzi wa Yesu mahali ambapo walikuwa wakasikia kuhusu the sifa za Filipo, ya kwamba katika huo mji ambao Philip alienda, ya kwamba watu wanamsikia Kristo. Najua kile walisema, jameni, na tuende mahali tunasikia hizo sifa na tuone ni nini kinaendelea. Sasa nataka kuuliza wewe na mimi, sisi ni kama Filipo.